Maisha yamejaa misukosuko, maisha yamejaa mabaraa, maisha yamejaa kila aina ya mateso. Maisha haya tunayoishi sasa yanaweza kufanya kila ambacho nataka. Jina langu mimi naitwa Abdul Shafii. Nia yangu na madhumuni yangu ni kukusimulia kile kilichonikuta katika maisha yangu. Nina umri wa miaka 21. Sitaki niende mbali sana kujielezea kuhusu familia yangu. Leo nimepewa dakika chache sana Mtanzania kukusimulia kile kilichonikuta katika safari yangu ya kuelekea El Salvador. Ni safari ambayo katika maisha yangu siwezi kuisahau kamwe, kwa sababu imeacha funzo kubwa, lakini vile vile imeacha maumivu makubwa katika maisha yangu. Mateso, manyanyaso, njaa, kilio, kila aina ya manyanyaso nimekutana nayo katika safari yangu ya kuelekea El Salvador. Najua wengi mtakuwa mnajiuliza nilienda El Salvador kutafuta nini? Nilienda El Salvador kwa sababu zipi labda? Na nilienda El Salvador kwa usafiri upi? El Salvador ni mashariki ya mbali. Kulingana na ramani ya dunia ilivyokaa, siwezi hata kuelezea uzuri El Salvador iko wapi. Lakini ukweli ni kwamba El Salvador ni nchi, na siko hapa kuzungumzia dola yoyote, bali nazungumza kilichonikuta mimi wakati naelekea Salvador. Nina umri mdogo, lakini yale niliyoyaona katika maisha yangu inawezekana kabisa ni umri mkubwa hata kuliko wewe unayenisikiliza. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, majira ya kama saa 2 asubuhi, saa 2 ambayo kuna kijua cha udhurungi kilijaribu kuipamba dunia. Upepo mwanana ulipuliza, vindege vidogo vidogo vilikuwa vinalia kwa mbwembwe na bashasha. Mimi nikiwa na wenzangu wanne, siwezi kuwataja kwa majina, tulikuwa na furaha tukitokea zetu shule, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi, hatukuchelewa sana kurudi. Mbwembwe, vicheko, tukicheka kwa pamoja na kufurahi kwa pamoja vilikuwa katika vinywa vyetu. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kufika nyumbani kwa sababu alijua nafika nyumbani naenda kupata chakula kizuri. Lakini furaha yetu ilikatishwa ghafla na gari ambayo ilikuja kupaki mbele yetu aina ya Noah, ambayo ilikuwa ni nyeusi ina vioo vyeusi. Na hapo naomba nikurudishe nyuma. Kipindi hicho nilikuwa mdogo sana. Inawezekana nilikuwa na miaka 13. Nikiwa bado primary, japo shule sikumaliza. Gari ilifika pale ikafunga breki, vumbi kubwa likatanda, dakika za kuhesabika tukawekwa ndani ya gari. Kilikuwa ni kitendo kilichochukua dakika chache sana. Ni kitendo kilichoacha machozi, uchungu mkubwa sana katika mioyo yetu. Dakika za kuhesabika tulifungwa vitambaa katika macho yetu na tukawa hatuoni mbele tena. Tukadungwa sindano katika shingo zetu ambazo zilisababisha tukate fahamu kabisa. Ukweli ni kwamba siwezi kusimulia kilichofuata baada ya hapo, lakini ninachokumbuka tulitekwa na wote waliotuteka sikumbuki hata sura ya mtu mmoja, ila wale nilioenda nao mpaka Salvador mpaka leo nawakumbuka. Sitowataja kwa majina, lakini nitakusimulia safari yangu ya kuelekea El Salvador. Inawezekana mpaka sasa hujaelewa ninachokizungumza, lakini utanielewa kwa sababu ndo kwanza nimeanza kusimulia hadithi yangu ama stori yangu ya safari ya kuelekea El Salvador. Tulikuja kuzinduka katika kupoteza fahamu tukiwa katika maeneo ya Tanga. Nasema Tanga kwa sababu nilikuja kupajua baadaye, mara baada ya wale watu kuanza kuzungumza. Tukiwa katika nyumba bovu ambalo lilikuwa limejaa uchafu mwingi na lilikuwa ni gofu kabisa ambalo halijamaliza ujenzi wake. Tulikuwa tumefungwa kamba nyuma. Vilio vilitawala, kila mmoja alikuwa analia kwa namna yake. Vilio ndivyo vilivyosikika peke yake. Ilisikika sauti ya mtu ambayo imeshiba akitukoromea, akitutaka tunyamaze. Pasi kupepesa macho, sote tulinyamaza. Ikumbukwe hapa sote tulikuwa bado ni watoto, kwa tulinyamaza pasi kuongeza neno lolote. Ni nani tena angeendelea kuzungumza? Ni nani angeendelea kupiga kelele wakati aliyetuambia tunyamaze alikuwa ameshikilia bunduki, wakati wengine wasaidizi wake wawili walikuwa wameshikilia visu? Wakati anatuambia tunyamaze, likaingizwa kundi la watoto ambao walikuwa ni kama 10 hivi.
Ukiunganisha na sisi wanne tukawa watoto 14 jumla, ambao hawa waliokuja walikuwa wamechakaa, wengine wanatapika damu. Sote tukarundikwa sehemu moja tukichorewa duara. Sauti yenye kukoroma ya mwanaume yule ambaye alikuwa ni shombe shombe kama Mwarabu, mkononi ameshikilia sigara kubwa na mkono mwingine wa kulia ukiwa umeshikilia bunduki. Aliuliza kwa mara nyingine tena, ni nani anataka kurudi nyumbani? Wapo watoto ambao haraka haraka walisimama kwamba wanataka kurudi nyumbani, huku wakisindikizwa na vilio vikubwa sana. Binafsi yangu sikujua anataka kurudi nyumbani ama anataka kuambatana nao. Sikujua kwa sababu nilikuwa nimepigwa na butwa. Furaha niliyokuwa nayo kuelekea nyumbani ilikuwa imekata. Nilijaribu kuwaza kwamba labda nilikuwa naota niamke katika ule usingizi, lakini ukweli nilikuwa sioti. Ni jambo ambalo lilikuwa linatokea katika macho yetu. Nilishindwa kutambua nifanyeje, nirudi nyumbani ama niambatane nao. Watoto kama 7 walisimama kwamba wanataka kurudi nyumbani. Yule baba akacheka sana, akachomoa bunduki yake na kuwatandika risasi wote. Kitendo kile kiliniumiza, kitendo kile kilileta hofu, tukazidi kupata hofu na kilio kikatawala. Watoto wale wakadondoka chini mithili ya gunia, wengine wakilia kwa maumivu, wengine wakifurukuta katika ile hali ya kupoteza maisha. Ukweli niseme, sikuwahi kuona mtu akikata roho. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona mtu anakata roho. Mara baada ya kukata roho hawakuishia pale. Unyama uliendelea. Wale vijana wawili waliokuwa wameshikilia visu walitoboa matumbo yao, wakachomoa figo, wakachomoa na moyo na viungo vingine na sehemu nyeti wakazichomoa. Haikuishia hapo, wakachomoa mpaka macho. Naelezea haya nikipatwa na machungu makubwa sana. Unyama ule niliushuhudia nikiwa na umri wa miaka 13. Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa safari ya kuelekea El Salvador. Wakati nikiendelea kupatwa butwa, vile viungo vilivyochomolewa vikawekwa katika masanduku. Masanduku ambayo ndani yake ilikuwa ni kama friji fulani inapooza. Sikujua naenda kufanya nini, lakini vyote viliwekwa humo. Sijui sisi binadamu tunaishi katika maisha ya namna gani? Tunaona uhai wa binadamu katika mlengo upi? Ni kitendo ambacho kwa mara ya kwanza nilikishuhudia, kilichoacha kovu kubwa katika moyo wangu, kilichoacha kumbukumbu mbaya sana katika moyo wangu. Sijui hii ningemsimulia nani kama sio ninyi wa Tanzania ambao mnanisikiliza. Ukweli ni kwamba yanipasa niwasimulie, nipunguze majonzi. Ukweli ni kwamba El Salvador nilienda mara baada ya kitendo kile kiovu kilichofanyika. Tulikusanywa kama mchungaji anavyoswaga ng'ombe, tukafungwa tena vitambaa machoni kwetu, tukaingizwa kwenye gari. Sijui ni kitu gani kilichotokea, lakini tulikuja kushtuka niko kwenye bandari bubu. Mbele yetu kulikuwa na meli ndogo ndogo ambayo sijui ilikuwa inaelekea wapi. Na hapa rasmi safari ya kuelekea El Salvador ikaanza.